Sasa hapa Amana nipo, ukiandika tu hivi hapa Amana, inakuja ishu za Amana zote. Ndio ikaja ishu moja ambayo mwananchi ameripoti, mimi nimeumwa, nimeenda pale, nimetibiwa, nimelipishwa 700,000. Mimi nikashtuka, 700,000 kwenye hospitali zetu hizi ni gharama za nini hizo? Akasema nilivyolipishwa 700,000 risiti sikupewa, taarifa ya ugonjwa wangu sikupewa, lakini nikaondolewa hospitalini, ikabidi nikalale guest tena kule, nikaanza kulipa nesi awe anakuja kunihudumia. Maana yake ni nini? Maana yake kuna daktari mmoja ambaye na jina ametajwa na mawasiliano waliokuwa wanafanya nimepewa kwa WhatsApp, maana kwamba ilikuwa ni rushwa. Katengeneza duka la huduma ndani ya hospitali yetu. Unatafuta mteja kule, unamwambia twende kwenye hospitali yangu, yaani anaigeuza hospitali ya serikali iwe ya kwake kwa muda, afanye hiyo biashara na huyo mgonjwa, hela atie mfukoni. Ametumia vifaa vyetu, ametumia vitanda vyetu. Huu ni wizi. Hawa ndio wanaohujumu serikali. Ndio nikasema pale, mimi jina simtaji, nimemwambia mkuu wa kituo anamjua, amchukulie hatua mara moja. Yaani kesho aniambie kwanza hizo hela alishazirudisha kwa huyo mgonjwa alizozichukua, kisha hatua zote za utumishi za kujieleza ilikuwaje zifuatwe. Sitaki kukosea hata hatua hata moja. Naamini hatua huwa zinaanza na kusimamishwa kazi kwanza, kupisha uchunguzi, si ndio? Maana
Naitwa kwenye kamati ya nidhamu, alafu tunamsikiliza kwenye kamati ya maadili, alafu akija pale tuna solicit na hizo evidence, alafu tutaomba ruhusa kwa katibu mkuu ya kumwita kwenye kamati ya nidhamu.
kwenye kamati ya nidhamu. Rudia tena hizo hatua. Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Tunakuja pale tunamsikiliza, na kwa sababu evidence zipo, kwa hiyo tukishapata hizo evidence ndipo tunamtaarifu, tunaomba ruhusa kwa katibu mkuu ya hatua inayofuata.
ndiyo. Sawa sawa, hayo ndiyo mambo, hamna kukosea hatua.
Ndio.
Baadaye anakwenda kushinda kesi. Maana kesi nyingi serikalini tunashindwa kwa sababu unakosea shitaka, si ndio? Hamna kukosea shitaka, evidence zote zipo, shahidi zote zipo. Huyu awe wa mfano. Akishamalizwa huko kwa katibu mkuu, baraza lake la taaluma linamhusu likashughulike naye. Hatuwezi kuwa na madaktari wasio waadilifu ambao wanageuka majambazi ndani ya vituo vya serikali huku wameaminiwa. Anaharibu taaluma ya udaktari, ikiwemo ambayo ni taaluma yangu mimi. Chukua hizo hatua kuanzia kesho. Sawa. Lakini wewe unapoangalia, yani katika maisha yetu sisi wa Tanzania, kama sauti ingekuwa imefika kila nyumba kwamba jamani, hii kero ya dawa tunao utaratibu wa bima zetu. Kama we ni mwajiriwa inajulikana ni mfuko wa bima ya taifa, si ndio, wa afya. Kwa wengine ambao sio waajiriwa kuna hiyo inaitwa CHF, ICHF, tunasema hivi CHF iliyoboreshwa, ambayo CHF iliyoboreshwa unalipa 30,000, kaya yako ina watu 6, si ndio eh? Mnapewa kipande, mnatibiwa mwaka mzima. Huo utaratibu upo, mlishawahi kusikia?
Tumeusikia.
Na maana mkurugenzi wa tiba unatakiwa vituo vyako vyote viwe na coordinator wa kuhubiri hizi habari, ambako kwenye jamii sasa ndiyo kazi. Tuna watu wanaitwa waganga wakuu wa mikoa na timu zao wako pale 8, waganga wakuu wa halmashauri na timu zao. Tuna maafisa ustawi wa jamii. Huu ndio ustawi wa jamii. Mnastawisha nini sasa kama watu wenu kule mnao wasitawisha jamii hawajui kama hivi hata mambo ya CHF? Tuna maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii iko chini ya wizara yangu, na wenyewe wanaendeleza nini sasa kama hawana mipango ya kwenda kuwaeleza watu hizi habari njema walizopewa na serikali yao? Serikali kwenye ilani yake sasa hivi ya uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi 2015 imesema pale tunakwenda kuimarisha bima ya afya kwa wote. Tunapeleka mswada wa sheria kabisa, lakini hatuwezi kupeleka mswada wa sheria tu kama kule chini mifumo ya kuwahamasisha watu waelewe, wafurahie, wakubali, si ndio mama?
Hatuijui. Ndio, hatuijui.
Hii sio sawa. Lakini tuna watu kule kazi yao wanasema mimi afisa ustawi wa jamii, unastawisha nini? Mimi afisa maendeleo ya jamii, sishai kuwasikia guu na gari, anaendeleza nini?
Sana. Ndio. Kuna gari. Ndio.
Kule tuna mtu anaitwa sijui mwingine mganga mkuu wa halmashauri na timu yake, ana gari anakwenda huko. Iwe ni ajenda ya kudumu, mganga mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa halmashauri na timu zenu pamoja na maafisa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Umeenda ziara, uniambie umeeleza hizi habari kwa watu wangapi? Tuna mitandao ya kijamii, tuna redio chungu mbovu. Leo mtu anakuja kushangaa hapa, he, kumbe tungekuwa tumejiunga ingekuwa ni hivi. Na hutibiwi kwenye kituo hicho tu, unaanzia huko kwenye kituo chako kama ni zahanati, hawana uwezo, unakuja nayo hapa kwenye kituo kikubwa, na uishii hapa tu. Umesafiri umeenda Morogoro, wanakupokea, sijui umenyelewa. Dodoma hospitali ya mkoa wanafanya, si wanafanya?
Si wanafanya Dodoma au hawafanyi?
Rufaa wanafanya rufaa.
Sasa watu wengine hawataki kufanya kwa sababu sijui ni uvivu au kutokuamini. Hili hapana. Kwa hiyo ndugu zangu, tuelewane kwamba tunawaandaa wananchi kwenda kwenye kutekeleza kilichomo kwenye ilani, lakini kianze na elimu ya kilichopo.
Kwa hiyo nani kwa mtendaji kuna afisa kata, afisa ustawi wa jamii.
Wao wameshazoea kabisa. Tutakapofika hapo imepitishwa hiyo, wananchi watasema tunakifahamu. Sasa toka tumeanza kusema CHF mpaka leo wao wenzangu hawasikii. Haya mama, tutafanya kazi kuanzia leo leo.
Haya.
Hawafanyi. Wewe unadhani nini kinaendelea? Baada ya kupita pita tu na mimi mmenisikiliza. Unadhani hii maana yake nini? Wasaidie wengine ambao watakusikia. Unadhani nini? Hujuma, kutojali, uzembe. Unaona kuna shida ya uwezo hapa wewe?
Mheshimiwa Waziri, kuna haja ya kujipanga upya.
Kwa sauti.
Mheshimiwa Waziri, kuna haja ya kujipanga upya.
Na leo umejifunza kwamba maafisa utumishi na nyinyi sio madaktari wala sio wauguzi, lakini ni sehemu ya kusukuma maendeleo ya sekta ya afya. Umeligundua hivyo?
Ndio Mheshimiwa.
Internal auditor, umegundua kwamba wewe sio tu kusubiri kwenda kuhesabu pesa pale kwa priority. Sijui umeelewa? Ni habari ya kushuka, ni wewe. Yuko wapi? Hii ndio shida. Unakwenda na watu kuwapelekea shule hawapo. Unaelewa sasa kwa nini siku moja nitakuja alafu nitajenga hoja ya kukutumbueni kuanzia afisa utumishi, si ndio eh? Supplies officer, naanzia kule kwa internal auditor natumbua, sijui unanielewa hiyo kitu eh?
Ndio.
Ninashuka mkurugenzi nampeleka kwenye mamlaka yake ya uteuzi, maana kumbe vitu hivi saa nyingine havifanyiki kwa sababu hatufanyi pamoja. Sasa unakuja tatizo limetokea afya linakulenga wewe, unabaki unashangaa kwa sababu unahusika. Huyu anaajiriwaje na ujuzi wote huu? Anakuwa afanye vitu ili aongezee tija kwenye serikali, lakini sisi anatudai mshahara, promotion amesha kupromote.
Ndio.
Wewe udai promotion.
Maana nadai areas.
Unadai promotion ngapi? Areas za promotion, si ndio? Sasa kwa sababu sio wewe umelisababisha hili lishida. Sasa inatakiwa wewe ulipwe promotion, alafu medical officer in charge wa hospitali hii tumsimamishie promotion zake. Si ushaelewa hiyo? Mkurugenzi wa tiba nisikilize. Tunampromote nani kati ya huyu au medical officer in charge wako?
Anahitaji promotion.
Asema kwa sauti.
Nasema mtumishi ndo anahitaji promotion.
Mtumishi anahitaji promotion. Sasa kazisitishe promotion za medical officer in charge wako kwa taratibu zote stahiki za utumishi, ili hizo ukampromote huyu. Haiwezekani huyu umwajiri alafu hafanyi kazi, wateja anawapata, anawapeleka nje wakanunue miwani kwenye private, lakini wana bima, alafu tunasema tunaenda kwenye bima kwa wote. Bima kwa wote wakiingia watatuhama kwa sababu hatuna huduma. Hela zenyewe anazodai ni milioni 1. Haya mambo yako nchi nzima yanafanyika mbele ya waajiri, mbele ya maafisa utumishi, mbele ya mamea na mbele ya kila mtu. Alafu akatudai promotion tena tumlipe. Hasa mbona productivity iko chini?
Labda vingine, Mheshimiwa Waziri, nafikiri nao wenyewe pia ni kushindwa kujiamini. Sawa, walishaomba MSD wakakosa, lakini utaratibu si upo. Ukiomba MSD ukikosa, katafute sehemu
Naomba
Sio huyu sasa.
nyingine.
nijibu, naomba nijibu.
Ehe, unajibu.
Yaani namwambia huyu sawa, kwa sababu yeye ndo ambaye ananunua. Nimeona sawa kuna hizo correspondence zao na MSD. MSD hana, lakini utaratibu uko clear.
Swala nje.
Kama MSD hana, kanunue nje ya MSD. Hata kama hajakupa OS, lakini ukichukua hii ambayo wewe uliandika inaonyesha sio tangu mwaka gani. Ukiweka hata mkaguzi akija hakuna anayekupa audit query kwa sababu unaonekana ndio hujapewa OS lakini umeomba.
Kitendo cha management ya hospitali hii kutokusolve tatizo la kuwezesha wananchi wapate huduma ya macho kwa miaka 3, ina maana hawa hawawajibiki. Yaani hakuna maelezo yoyote whether MSD asikuwepo, whether nini. Yaani ni kwamba how can you run a facility ya hospitali miaka 3, huyu hafanyi kazi yake, anafanya nusu kazi, na management ipo inakaa vikao vya management kila kota, kila mwaka inafunga hesabu, lakini meya naye wanamuita kwenye kikao kwa sababu maskini yeye sio daktari wala sio mtaalamu wa afya, hata haelewi. Mnaingiza chaka na bodi na kamati. Hivi nyinyi hamuoni uchungu? Hivi kwa nini mimi naona afu nyinyi hamuoni? Tatizo nini? Kama mnaona kwa nini mchukie tu miaka 3?
Tuna hiyo kitu inaitwa special procurement. Kwa kweli mimi binafsi nimesikia tu special procurement.
Special procurement. Wewe tatizo ni kwamba wewe alafu basi ni hivi. Sitisha zile promotion, mpromotini huyu hapa. Alafu nataka maelezo kwa nini behavior hii imetokea hapa, wote tumeshuhudia, lakini kokote niendako kwenye hizo RRH nisikutane na scenario kama hii ambayo mtu anakuwa yupo hafanyi kazi, hawezeshwi milioni 1, Watatoa maelezo kuanzia mkuu wa utumishi anayesimamia hiyo hospitali, atatoa maelezo, medical officer in charge, na maelezo hayo bahati nzuri ni yapokee, vinginevyo hizo nafasi wataziaga. Tushindwe mambo makubwa, sio mambo madogo madogo.